Utatu si fundisho la Mungu. Narudia, Utatu Mtakatifu si fundisho la Mungu. Katika imani za Kikristo wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja aliye nafsi tatu. Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo jamii kubwa ya Wakristo inaamini kwamba Mungu amegawanyika katika nafsi tatu, lakini Mungu wa kweli wa Biblia ni Mungu ni mmoja tu aliye na nafsi moja tu. Kwa hiyo ulimwengu wa Kristo unaoamini kwamba utatu ni fundisho la Mungu umeamua kuto kusoma maandiko na wamepotea kwa kukosa maarifa. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Na ile Waefeso 4 na mstari wa 6 inasema Mungu ni mmoja tu naye ni Baba wa wote. Kwa hiyo Mungu wa Biblia ni Baba, ni Baba. Mungu wa Biblia ni Baba. Na ukisoma Waefeso 1:3 inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu wetu ni baba yake na Yesu. Na kwa nini tunamuita baba? Tunamuita baba kwa sababu tumemwamini Yesu tukafanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu. Kwa Mungu wa Biblia ni baba wa Yesu. Lakini shetani alivyo wa ajabu, katika mkutano wa Nikea wa mwaka 325 fundisho la utatu ndilo lililoingizwa. Fundisho la utatu ndipo lililoingizwa. Kwa hiyo kabla hujatukana, kabla hujadauti fundisho hilo, kabla hujafanya chochote, tenga muda, soma maandiko, soma Biblia, soma historia, utaelewa uovu na uchafu ulioko ndani ya fundisho la utatu. Maana ukiamini fundisho la utatu, maana yake umesimamisha miungu mitatu. Umesimamisha miungu mitatu. Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Na ukisoma Kutoka 20 na mstari wa 3 inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Yesu ni mwana wa huyo Mungu. Roho Mtakatifu ni roho ya huyo Mungu, siyo Mungu mwingine. Yesu ni mwana wa huyo Mungu na Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, siyo Mungu mwingine. Ukiamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wewe huna tofauti na mshirikina, huna tofauti na mpagani. Kwa hiyo ni bora ukae chini usome maandiko bila kusikiliza stori za wachungaji, bila kusikiliza stori za kwenye vitabu. Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Usipoelewa neno hilo, wewe umepotea. Asanteni sana.